Oktoba 28, 2024, uwanja wa Kwaraa ulishuhudia sare ya mabao 2-2 pindi hizi timu zilipokutana. Tena ni wakati ambao Fountain Gate walitumia vyema uwanja wa nyumbani kusawazisha mabao hayo. Nasubiri kuona kwenye mechi hii ya pili Salum Mayanga atavuna nini baada ya kushindwa kufanya vyema kwenye michuano ya FA CRDB ambayo alitolewa na Pamba kwenye mchezo uliopita. 4-2-4 ndio mchezo ambao anaanza nao Khalid Adam kwenye kikosi cha Fountain Gate. Alikuwa hapo si mgeni, alikuwa psychologist, wanasema mwana saikolojia wa timu kabla ya kupewa nafasi hii ya kuliongoza benchi la ufundi. Haya, kila kitu sasa kipo sawa. Filimbi ya Jafes Smart tayari ndio ambayo imepuliza mchezo Mashujaa dhidi ya Fountain Gate. Nani atafanikiwa? Wakianzia lango la kaskazini mwa uwanja huu wa Ziwa Tanganyika. Haya, Jeremanus na ucheza ulinda mlango unatolewa nje, ilimkuta kwenye nafasi Jeremanus Josephat. Yupo huru kuzunguka eneo kubwa. Salum Kihimbwa, Elimo Kona anaitenga pasi nzuri sasa kwenye nafasi, na cross ndani huko, lakini anashindwa kufanya kitu. Hivyo ni offside. Sikudhani Mkurungwa line 1 pengine amemnasa Ana Kimtambi kwa macho yake ya nyama, ameona ameotea, kilalamika kwamba alichezea foul, lakini mwamuzi alimeza filimbi. Ukitazama toa kadi ya njano na anaoneshwa Salum Kihimbwa, anatengewa tena Abdul Nasir, jaribu kupita kutafuta nafasi, meingia nawekwa chini na anasema nije penalty. Juhudi zake za kutokata tamaa zinamlipa Abdul Nasir, mwamuzi akimpa faida kwamba alichezewa foul na Shafik Batambuze. Ni foul kwamba alivutwa Abdul Nasir Mohamed. Wanapata pigo la mkojo wa penalty Mashujaa. Amekwisha ruhusiwa kwenye nafasi. Kibaya! Mashujaa wanapigo, lakini pia wanaupata mwendo. Wanashangilia kwa hiki ambacho wamekifanya kwa muda huu. Nini kimetokea? Ameuzwa vibaya mno na Jafari Kibaya. John Noble. Bao la kutangulia kwa Mashujaa linajaa kwenye net. Kiki ya maana mno ya mkwaju wa penalty ambayo inawekwa na Jafari Kibaya. Abdul Nasir anazungusha ule mpira, bado yupo kwenye nafasi ya Baraka Mtui. Baraka anakwenda kucheza ule, naambiwa goal kick. Mwamuzi amenyosha mkono kwamba ni goal kick. Nyosha mkono, amemaliza mwili ule, amenyoka kweli kweli. John Noble aenda kurusha Jackson Shiga, huku zikiwa ni sekunde tu chache zimesalia kati ya kukamilisha zile mbili. Amekamilisha kwa kupuliza filimbi yake Jafet Smart Sanitizer. Dakika 45 ambazo zimekuwa na manufaa makubwa kwa wenyeji Mashujaa. Mkwaju wa penalty pekee uliofungwa na Jafari Kibaya ndio ambao unatenganisha matokeo baina ya hizi timu mbili kwa dakika 45 za kwanza, na ndio kick off kwa kipindi cha pili. Mpira ambao unagusa ule bado humo ndani kwenye eneo la kucheza, anautoa Lauren Makame. Wameanza kwa kasi kwelikweli Mashujaa. Ameacha no look pass pembeni kabisa kwa Mpoki Mwakinyuke. Cheza pasi ya chini chini ndani kwenye nafasi.
Alitengeneza Jafari Kibaya, ni setup kwa Stambuli. Wow! Idrisa Stambuli, bao la pili kwa Mashujaa. Shangwe zito kwenye meza kuu, pengine ndicho ambacho alihitaji kuona, anaweka pressure zaidi mwanzoni mwa kipindi cha pili. Mpira ambao ulijazwa chini chini ule setup ya Jafari Kibaya, mti mmoja wa maana kweli kweli ambao unamwacha John Nobo akielea licha ya kuguswa na kupoteza uelekeo kwa mlinda mlango, lakini Ulomi, pasi nzuri ya ndani kwa Jafari Kibaya. Mpoki Mwakinyuke anaweka cross ndani kwa nafasi ya kupiga acrobatic, nashindikana. David Ulomi wanapoteza mpira. Mtenje Albano, Bala Mapinduzi, Mundhiri Vuai kwa Seif Karihe. Seif Karihe! Hello! Hello wana Mashujaa, ni yule yule kijana wenu siku zote, yule yule mwenye kutoa burudani na furaha, ni yule yule ambaye anakuwa super sub kwa wakati wote wa timu hii. Kwa Makame akamwambia sisi wote tunavuka maji kutoka Zanzibar, lakini hii siwezi kuwaacha. Seif Abdallah Karihe anaandika bao la tatu kwa Mashujaa. Tazama alivyoingia Ame, ingia kwelikweli, nyosha miguu yake ile licha, lakini na yeye pia alikanyagwa kwenye mguu wa kushoto, amekuwa akilalamikia hapo. Anaonyesha kadi ya njano Ibrahim Ame. Nani atapiga? Elimokono juu kabisa ya lango. Hiyo ndiyo kiki ya mwisho ya kukamilisha mchezo katika uwanja huu wa Ziwa Tanganyika, mechi ambayo Mashujaa wanajivunia kuzibakisha pointi tatu hapa kwenye uwanja huu. Bao la tatu la Seif Karihe ndilo ambalo ilikuwa la mwisho kushuhudiwa hapa na mashabiki waliojitokeza, lakini ni full time, Mashujaa FC 3 Fountain Gate FC 0. Jina langu ni Ayubu Hinjo, mpaka wakati mwingine.